Mwanzoni mwa mwezi Juni, wanandoa hawa waliamua kukatisha maisha yao kwa pamoja. Habari hii imehaririwa na BBC News Swahili na inasomwa kwako nami Coven. Karibu sana. Jan na Ellis walikutana katika shule ya chekechea. Wao ulikuwa ni ushirikiano wa milele. Alipokuwa mdogo, Jan alicheza mpira wa magongo katika timu ya taifa ya vijana Uholanzi. Kisha akawa kocha wa michezo. Ellis ambaye ni mke wake Jan alipata mafunzo ya kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Jan na Ellis walibahatika kupata mtoto wao wa pekee wa kiume ambaye hawakupenda kumtaja jina lake. Mtoto wao huyo alisoma shule ya bweni ya kila wiki na alitumia weekends kuwa na wazazi wake pamoja na likizo mbalimbali zinazotoka shuleni. Jan alifanyiwa upasuaji wa mgongo mwaka 2003, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Alikuwa ameacha kutumia dawa za maumivu makali na hakuweza kufanya kazi tena. Lakini Ellis bado alikuwa anajishughulisha na ufundishaji. Wakati mwingine walizungumza kuhusu kusaidiwa kufariki dunia. Jan alieleza familia yake hakutaka kuishi kwa muda mrefu na mapungufu yake ya kimwili. Ilikuwa wakati huu wanandoa walijiunga na shirika la kutetea haki ya kufariki la Uholanzi. Ikiwa unatumia dawa nyingi, unaishi kama mizimu, alinukuliwa Jan akisema. Kwa maumivu nilionayo, nadhani tunapaswa kumalizana na hili. Wakati Jan anasema kumalizana na hili, anamaanisha kukatisha maisha. Jan na Ellis walikuwa wameoana karibu miongo mitano. Mwanzoni mwa mwezi Juni walifariki pamoja baada ya kupewa dawa za kuwasaidia kufariki na madaktari wawili. Huko Uholanzi, hii inajulikana kama euthanasia. Inaruhusiwa kisheria na ni nadra sana kutokea. Lakini kila mwaka wanandoa zaidi Uholanzi huchagua kukatisha maisha yao kwa njia hii. Hii ni Coven TV. Nini maoni yako kuhusiana na sheria hii ya Uholanzi?